Nashukuru.
Nani kahusika leo?
Mimi mwenyewe Mobetto Styles.
Yeah, tuzungumzie kwanza movie ya leo inahusiana na nini cha kwanza?
Endless Love kama jina lake lenyewe linajitosheleza, ni movie ya mapenzi, ni movie nzuri sana. Yeah, so sikuongea vitu vingi sana kwa sababu nitakuwa kama nimemaliza uhondo mzima wa movie yenyewe.
Sini gani katika hiyo movie ambayo ilikusumbua sana au na wewe au unaipenda sana?
Kuna scene nyingi ambazo nazipenda. Kunisumbua hakuna scene yoyote ambayo ilinisumbua kwa sababu ni character ambayo nimeshawahi kuiigiza mara nyingi, kwa hiyo na uzoefu nayo.
Ukiwa kati moja kati ya waigizaji umefanya movie na watu ambao ni underground bado. Wewe kama star imekuwa vipi vigumu kufanya nao kazi?
Haijaniwia ugumu wowote kwa sababu mimi mwenyewe kuna wakati nilikuwa underground, unaelewa. Na sio yani, kwanza wana muonekano wa kisuperstar, utaona wanawake katika movie ni wazuri, wana muonekano wa kisuperstar, wanaume pia ni my handsome boy kama wanavyosema. Kwa I'm pretty sure watafanya tu vizuri na wana vipaji like sana sana sana. Tukipata wengine kama hawa wengi, basi nadhani hatutopata tena complaints za Tanzanian films. Yeah.
Hamisa Mobetto saizi anafanya music, anafanya movie, pia anahusika na mambo ya fashion.
Yeah.
Pia ni mama. Una maintain vitu kwa pamoja, una maintainje?
Kila kitu ni ratiba. Kila kitu unavyopangilia ndio jinsi itakavyokuwa. Kwa hiyo it's not a big issue. Ni sasa kama ushapanga kwamba kesho naenda ofisini, kutoka ofisini naenda wapi. Ni vitu tu vya kawaida. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu hawezi kukupa kitu ambacho huwezi kukihimili. Yeah.
Kumekuwa na comment nyingi katika vipaji vyako vya kuigiza, kuimba. Kwa wengi wanasema unaweza kwenye umodo tu, lakini huku hauwezi. Comment kama hizo huwa zinakukata kiasi gani?
Kwanza kabisa katika 100% comments mbaya ninazopata labda 10 ama 15, ambazo katika maisha ukipendwa lazima utapata haters, na bila haters basi huwezi kusogea. Kwa hiyo mimi sioni kama ni challenge, naona vitu tu vya kawaida. Mwisho wa siku whatever I do, kazi zangu zote ninazozifanya zinaniletea pesa, zinanisaidia mimi na familia yangu. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikajali mtu mwingine anasema nini, as long as I'm good.
Soko
Okay, madam, kwenye soko la filamu sasa hivi kunaonekana kwamba kuna tatizo kidogo, yani kwamba soko halijakaa vizuri.
Yeah.
Wewe unaonaje na umezidi kujikita, umekuja kufanya movie, kama unadhani utafanya vizuri sokoni?
Sidhani kama kuna matatizo makubwa yoyote, kwa sababu mwisho wa siku unajua kila mtu ana mazoea. Kuna watu labda walizoea watu fulani wanaigiza, kuna kuja sura mpya. Kwa hiyo it takes generations is na change. Zamani watu walikuwa wanategemea kuuza CD tupu, sasa hivi kuna vitu vya online, kuna applications ambazo zinanunua movie. Kwa hiyo I think by the kadri siku zinavyoenda kila mtu ataadjust, kuanzia mashabiki wa Bongo Movie mpaka waigizaji wa Bongo Movie. Yeah, mwisho wa siku tunajaribu kutengeneza Tanzania ambayo iko ngangari, iko fit kwa kila idara. Yes.
Kwamba watu wanasema kwamba tangu amefariki Kanumba basi soko la filamu limekufa na sasa hivi hakuna mtu ambaye anaitangaza Bongo Movie nje ya mipaka ya Tanzania. Wewe umeingia kwenye movie, unajitazama wapi ama una malengo gani ya kufanya Bongo Movie ifike mbali?
Kwanza pengo la Kanumba wanasema ni kudhibika. Yeah, ni kazi kidogo. Unajua kila mtu, that's a legend right there. So ni kazi kidogo. But we are all trying, you understand? Wanasema unabidi umpe mtu credit ambayo kama anajitahidi afike sehemu fulani. Kwa hiyo tusiwakatishe tamaa. Msitukatie sisi tamaa actually. Msitukatie sisi tamaa kwa sababu mwisho wa siku we are trying, we are doing it. At the end of the day wote tunategemea Tanzania bora kwa kila sekta kama nilivyosema.
Umekuwa ni mtu fulani very famous ukiangalia na compare na karakta nyingine yoyote. Vipi kuhusiana na pushing filamu kuelekea kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine, umejipanga vipi kuwasaidia ambao wana ujuzi?
Kwanza kila character katika hiyo movie anajiweza. Naweza nyie labda msiwajue, lakini mashabiki wa Tanzania Films wanawajua, you understand? Na sio tu kimuonekano uzuri, bali hata kwenye kazi yao pia ni wazuri sana. Na watu wengi pia wako familia na vipaji vyao na kazi zao. So hopefully it will do good. Mimi najua it will do good. Mpaka tulikuwa hatuna mpango wa kufanya launch, tulikuwa tuna mpango tu movie itoke, lakini kwa sababu ya demand kubwa imebidi tufanye uzinduzi. So everything is good.
Ilikuchukua time gani ya hao waandaaji wa hii movie kuconvince kufanya hii movie? Na pia walikuwa ni wasanii wachanga. Kwako wewe ulipokeaje na ilichukua muda gani?
Kwanza mwandaji wa hii movie ni kakangu, anaitwa Chidi, Chidi Classic. Yuko somewhere in here, like somewhere here. Chidi mimi ndo aliniingiza katika sanaa ya kuigiza. Yeah, like ndo alionishika mkono mtu wa kwanza kabisa. Movie yangu ya kwanza kabisa na shoot ilikuwa ni ya Chidi Classic, lakini ni movie ambayo haikutoka mpaka leo. Siwezi kujua nini kwa sababu ni movie sio ya kwangu, lakini Hakuchukua muda mwingi kuniconvince kwa sababu kwanza najuana naye, pili ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika maisha yangu, tatu kwa sababu mimi mwenyewe I think next week naingia na shoot movie yangu nyingine, kwa hiyo nikaona it's not bad. Yeah.
Yani brand gani ambayo inalipa kwako? Unaigiza, unaimba na pia ni modo vile vile. Kitu
Vyote, vyote, hakuna yani hakuna ilozidiana, hakuna ilopungua. Mimi nachukua hela kote afu naona kama ziko sawa.
Sasa hivi umekuwa ukipata matangazo mengi kila wakati. Ipi siri ya mafanikio?
Ama heshima, ukijijengea heshima katika kazi basi utapata kazi zaidi. Yeah.
Wapo ambao wanasema kwamba Hamisa kipindi kile enzi zile kwa umaarufu wake ni wa kawaida tofauti na sasa hivi. Kuna baadhi ya comment wanasema kwamba Diamond Platnumz amehusika kukupush kuwepo hapo. Sasa hivi upo kwenye level ya superstar na watu wanasema kuna mtu umemreplace hiyo sehemu ambayo alikuwa Wema, sasa hivi ni wewe ambao una mashabiki wengi. Je, kuna ukweli wote kwamba kuna mtu ambaye amesababisha kukupush hapo?
Kwanza kabisa siwezi kuongelea mtu ambaye sio mimi. Mimi nachojua kwamba mimi nimeanza kuingia katika fani za kuigiza tangia mwaka kama 2011 12 huko, you understand? Ila nilikuwa naweza kusema labda nilikuwa sina scandal, you understand? Lakini nilikuwa nafahamika. I had my team, I had my everything. Kwa mwisho wa siku it's how you brand yourself, ni jinsi ya wewe ambavyo unajibrand na unategemea utafika wapi katika maisha. If you commit utafika. Yeah.
Hamisa Mobetto, kwenye filamu hii umeigiza kama mtoto fulani wa kitajiri kama ambavyo huwa unaonekana, sio? Watu wengi kwenye comments za Instagram kwenye zile clip wakawa wanasema uzungu wako inawezekana ulipelekewa story na mwandishi wa story then ukakataa kuigiza kule kijijini. Is this
Sorry, I can't hear. Unasema?
Nasema umeigiza kwenye sehemu ambayo ni ya kishua kama ambavyo huwa uko kwenye maisha yako ya kila siku. Story za watu mtaani kuwa ulikataa ulikataa ulikuwa script yenyewe ila ukakataa kucheza kijijini na ndio maana ukaamua kucheza kwenye.
Hapana, hapana. Kwanza kabisa mtu akiwa na movie yake, akiwa ameshaandaa story, huwa kila character anaangalia mtu fulani ana fit kwenye sehemu fulani. Mimi straight walikuja kunipa hiyo part yangu, hiyo character yangu na nilikubali. Na mimi by the way, mimi sio mtu wa kishua. Mimi sitokea katika familia ya kitajiri, you understand, nimetoka katika maisha ya kawaida tu. Lakini wanasema unavyojiweka ndivyo watu watakavyokuchukulia. Kwa hiyo haimaanishi kama mimi kwetu matajiri, hapana. Na mimi pia sio tajiri. Mimi ndo nahangaikia kuishi maisha ambayo yana afueni, tuseme labda yawe comfortable na mimi. Yeah.
Mtu akitaka kufanya movie na Hamisa Mobetto, dau lake likoje? Na vipi hawa hapa walipofanya movie na wewe hapa? Maybe kuna malipo yote ambayo walifanya?
Kwanza kabisa siwezi kuzungumzia malipo ya movie, hiyo ni kitu ambacho kwenye mkataba siruhusiwi kuongelea. Na kitu kingine, mimi na management. Kwa hiyo mwisho wa siku kama mtu anataka kunicontact mimi kwenye kazi ya kuigiza ama kazi yoyote yule, anabidi apitie management yangu. Yeah.
Tukizungumzia uigizaji, sanaa kwa ujumla ni talent, lakini pia ni taaluma. Na wengi sana wamekuwa wakienda darasani kusoma. Je, kwa upande wako una mpango wa kwenda darasani kusoma?
Sina mpango wa kwenda darasani kusoma. Na mpango wa kwenda darasani labda kusomea either real estate ama something about fashion, but not acting. Acting kama kipaji, it's either umezaliwa nacho ama hauna, unless umefika Hollywood alafu anataka kutrain.
Hamisa Mobetto, ukipigiwa simu ya kwenda kufanya movie, cha kwanza huwa unajiagiza nini? Aina story au script then ndio utaenda kufanya simu zako?
Cha kwanza nitauliza umeongea na meneja wangu, alafu nitawapa namba. Mimi sina mamlaka, mamlaka wanayo management. Yeah.
Story ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni ni kuhusiana na walinzi kwa wasanii. Kuna baadhi ya wasanii hawataki. Wewe kwako tumekuona ukiwa na mlinzi wa Diamond wa zamani Mwarabu Fighter. Je, mlinzi kwako kazi yake kubwa ni nini?
Kwanza kabisa mlinzi wetu sisi ni Mwenyezi Mungu, you understand? Lakini licha ya hivyo pia unasaidia kwa sababu Mwarabu ama other bodyguards ni wanafamilia, wanategemea kazi yao hiyo hiyo, wasaidie familia yao na siku ziende. Kwa hiyo kama kijana una uwezo wa kuwapatia vijana wenzako kazi, sio, it's not a big deal. Na pia inategemea na sehemu gani unayoenda. So kama kila sehemu nina bodyguard, sometimes sina, kama hapa sina bodyguard. Nimetokea katika shughuli zangu nyingine, nimekuja hapa nifanye shughuli yangu hii hapa. Kwa hiyo inategemea na wapi unaenda, kwa sababu saa nyingine sisi ni watu ambao tunafahamika. Unaweza kupata kazi, unabidi uende kwenye labda kuna products ambao inabidi uende Kariakoo, hauwezi ukaenda peke yako. Alafu mimi ni mwanamke, mimi sio mwanaume. Kwa hiyo ukiwa mwanamke kila mtu anataka kukugusa, kukusogelea. Kwa hiyo ni vizuri uwe na mtu ambaye ana control watu. Yeah.
Asante.
Sasa kusikia joto.
Kwa sasa hivi na imekuwa ni attention kubwa sana kwa watu.
Yeah. Naomba mmalize, nasikia joto. Yeah.
Vipi kuhusiana na kupush hii movie ya Endless Love kupitia Instagram yako?
Sorry, sijaelewa unasema?
Instagram imekuwa na attention kubwa sana kwa watu siku hizi na imekuwa na filamu ni biashara.
Yeah.
Vipi kuhusiana na kupost clip kwa ajili ya Weka watu wafahamu, kwa sababu wanategemea kwamba jina lako na jinsi ulivyo Instagram ni very famous. Vipi kuhusiana na malipo au itakuwa ni charge for free?
Yani sijaelewa swali lako. I'm sorry.
Nasema kuhusiana na clip zako post Instagram, utakuwa na charging au vipi kuhusiana na movie ya Endless Love?
Yani kutoka Ukisha saini mkataba, I think unajua kazi, kuna vipengele kwamba katika mkataba huu wa kazi unatakiwa labda uposti, uapie katika lounge na vitu vingine. Yeah. Vitu vingine more than that I cannot disclose everything kwa sababu mwisho wa siku ni biashara.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru jamani.